Turejee jijini Dar es Salaam siku moja baada ya mahakama kuu kupiga marufuku mikusanyiko ya watu mita 200 kutoka kwenye vituo vya kupigia kura. Chama cha NCCR Mageuzi kimeendelea kuwa na dhamira ya kupinga uamuzi huo mahakamani.
Kama imeamua leo kwamba kwa kuwa mikutano imekatazwa, hilo jambo mleta maombi hajafanikiwa, kwa maana ya kwamba haruhusiwi mtu yeyote kufanya mkutano, na kwa sababu hiyo haruhusiwi mtu yeyote kukaa katika eneo ambalo litahesabika ama watu kuwa kwa kikundi ambalo litahesabika kwamba ni mkutano. Kwa nini? Kwa sababu sheria imekataza kabisa mikutano. Kwa hiyo hilo la pili lililokuwa linaomba kwamba mahakama iseme watu wanaruhusiwa kukaa baada ya mita 200, mahakama imekataa.
Kauli hiyo inamfanya mkurugenzi wa uchaguzi wa chama cha NCCR Mageuzi Faustin Sungura kusema kwamba wananchi wana hiari ya kufuata uamuzi huo au la.
Mtu akiamua baada ya kupiga kura akaenda ndani ya mita 200 au nje ya mita 200 akaamua kukaa chini, hata kuwa amevunja sheria yote ya nchi. Na historia inaonyesha hakuna vurugu zozote zimewahi kufanywa kwa mtu aliyekaa chini, hakuna. Kwa hiyo tunawaomba wanachama wetu, viongozi wetu wa Tanzania kuhakikisha baada ya kupiga kura wale wanaopenda kwenda nyumbani waende, wanaopenda. Wale watakaoamua kuhakikisha kura zao zinabaki salama, sheria inawaruhusu. Polisi sio final, kwa sababu hata ukikamata mtu tutatakiwa kumpeleka mahakamani, atajitetea, tunajua baadaye tutashinda.
Sungura ameongeza kuwa amri hiyo ya mahakama inaweza kusababisha kupoteza kura zao.
Cha mahakama hapa maanake ni kwamba wewe utaenda kulose, alafu kisha lose hauwezi tena kufaidika tena, kwa sababu Jumatatu kura zilikuwa zimeshapigwa. So it's better kuhakikisha unafanya kile unachokiamini. Kama kuna mtu atakuja kushtaki, mahakama itakuja kuamua, lakini sisi tunachotoa maelekezo, sheria ya uchaguzi hii hapa, kifungu namba 104, sheria inasema huruhusiwi kufanya kampeni, huruhusiwi kuvaa sare ya chama cha siasa, huruhusiwi kuonesha nembo ya chama cha siasa ndani ya radius ya mita 200.